Naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA. Leo tumeitana kwa ajili ya kuongea na serikali juu ya wenzetu wa TANROADS kuanzisha kamata kamata magari yaliyosimama sehemu inayoitwa road reserve ndani ya nguzo zao za hifadhi ya barabara, sio kwenye service road, hapana, kwenye road reserve. Jana nilikuja hapa nikaona na uongozi wa TANROADS, tukajaribu kuongea lakini hatukufikia mwafaka. Wao wanasema wanaangalia nguzo zao ziko wapi, hawaangalii kwamba gari imepaki kwenye barabara ya ziada, kwa maana barabara ya dharura. Wao wanaangalia nguzo zao za TANROADS ziko wapi, road reserve, sio service road. Kitu ambacho tunakiona kwetu sisi wasafirishaji ni kigumu mno, kama wataanza kuiapply hiyo sheria ni kigumu sana, kigumu mno. Road reserve maana yake ni ardhi ya ziada kwa ajili ya upanuzi wa barabara watakapokuwa wanahitaji. Hapatakiwi kujengwa miundombinu ya kudumu au vitu vya kudumu. Service road ni sehemu barabara ya ziada ya dharura. Unapotokea dharura, hizo barabara zinatakiwa zitumike,
hazitakiwi kufungwa, hazitakiwi gari yote kusimama, kwa sababu kukitokea dharura magari au huduma itashindwa kupatikana.
Sasa anamkamata mtu ambaye yupo kwenye
hifadhi ya barabara kwa ajili ya matumizi baadaye kama yatahitajika. Hasa hili tunaona si sawa. Dar es Salaam ndiko mahali ambapo ipo bandari yetu kuu, na sasa bandari yetu imefunguka. Mama yetu ametupa neema, bandari imefunguka, hakuna asiyejua, hakuna asiyeona. Sasa kama ikifikia mahala mnaenda kukamata magari hata yaliyosimama sehemu ya hifadhi ya barabara ambayo haitumiki leo wala kesho kutwa, kwa kweli tunaona hilo haliwezekani, haliwezekani. Naomba mamlaka zinazohusika waliangalia hili swala kwa macho mawili. Mnaona hizi document, hii document mwanachama wangu kalipia 400,000 fine ya kukutwa kwenye road reserve, na kalipa 400,000 nyingine kwa ajili ya kuvuta crane. Wana crane yao wanavuta, haupo wanavuta, na bado naona vyuma vile wameharibu gari, wameharibu gari. Hakuna ustaarabu, yani tuko kama tuko si wapi huko anakopigana vita huko, hakuna ubinadamu.
Na ifahamike kwamba sisi pia ndiyo tunaitengeneza hizi barabara kwa kodi zetu kupitia mfuko wa barabara. Sasa kama hatutakiwi hata kupatikana kwenye road reserve, tutapatikana wapi? Na serikali hiyo hiyo kupitia TASAC ndio ametoa vibali
vya kuweka ICD mjini. ICD zimetapakaa kila pahala. Sasa wao watu wapita magari watapita nayo angani? Haiwezekani. Sasa tunaomba serikali kuu, kwa maana ofisi ya mama waziri mkuu, hebu jaribu kuingilia hili swala.
Bahati mbaya sana watendaji wetu ni vijana wadogo, ukiwaambia wanakuignore, wanakudharau. Mkisema mkae mjadiliane,
hawakusikilizi, wanakuona kama wetaila fulani. Shule walizoenda wanakariri kwenye madaftari, wanakuona wewe mjinga, kitu ambacho sio sawa.
Wote tunahudumia wananchi, wote tunamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, wote. Mimi ni mwenyekiti, kibali
kimetolewa na serikali,
kwa maana kwamba nimeonekana naweza
kusaidia serikali katika kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi. Sasa kama hatuwezi sisi wenyewe ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kuelewana, sasa hao wenzetu wa serikali wataelewana na nani? Sasa na mimi sipendi mambo ya kuvutana vutana, kukamata kamata. Nataka tukae mezani tuongee.
TANROADS wanataka tuite sisi Tukae meza moja, jiji, miji,
tunakaa tunatafuta solution.
Kwa mfano, mama kafungua bandari ya Kwala, bandari ya Kwala ile bandari alisema ifanye kazi kwa 100%,
lakini haifanyi kazi kwa 100%.
Inaonekana mama
hawampelekei taarifa zilizo sahihi.
Kule zinaenda kontena 20 tu kwa siku. Ilitakiwa hizi empty container hizi tuzishushe Kwala, alafu treni ibebe
ipeleke bandarini. Msongamano ungekuwa hakuna. Msongamano ungekuwepo kwa yale magari yanayokuja kushusha kontena za hapa hapa mjini, au wanashusha nyanya, au wanashusha ndizi, au wanashusha mbao hapa mjini. Lakini hizi kontena zinakuja kwenye ICD, bandari kavu zilizoko mjini, na sasa kila nyumba inabomolewa inakuwa bandari kavu, viwanja vya mpira vinakuwa bandari kavu. Sasa tutakwenda wapi? Sisi tunaibeba makontena, tutakwenda wapi? Tutapita wapi? Hela yote inaishia kulipa TANROADS. 800,000, 800,000 hii,
lakini hii hapa.
Eh?
Kwa majina mimi naitwa Idi Muhammad Salum, ni dereva wa malori Tanzania. Lakini changamoto kubwa inayotukuta tunapokuwa katika shughuli zetu za mjini, unaweza ukakuta labda umeandikiwa ukashushe container sehemu ICD sehemu fulani, basi katika ile sasa purukushani kutaka kuikuta hiyo ICD yenyewe kuingia ndani, unakuta watu wa TANROADS wamekuja au watu wa halmashauri wamekuja, wanaanza kufungua plate number magari na kutoa kabisa plate number. Na hata hivyo mimi hapa juzi limenikuta janga, hii gari mpaka sasa hivi hapa nipo zangu TANROADS hapa, nishapigwa faini karibia 800,000. Umeona hii gari wamefanya kuivuta, yaani wameivuta kwa lazima. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa tunaomba vyombo husika, sisi kama madereva kwa kweli tunapata changamoto kubwa sana tukiwa mjini, hususani kwenye kazi zetu hizi za mjini. Umeona bwana, sababu muda mwingine mtu unakuwa upaki pale ambapo wanaposema wao wanasema kwamba sijui barabara ya nini ya service road, unakuwa upo kwenye road reserve, na maana service road umeiacha, shughuli zao zinakwenda kama kawaida, lakini sasa unakuta mtu unafatwa kwenye road reserve. Umeona, wanang'oa plate number na gari vile vile, ukichelewa wanakuja wanalifunga breakdown, wanavuta. Kwa hiyo sasa changamoto bwana, kwa madereva ndo tunapata changamoto hiyo, ni kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo kama kuna vyombo husika vya kuweza kufuatilia hili jambo, basi tunaomba lifuatiliwe hili jambo liwekwe sawa, na sisi tufanye kazi kwa bidii, sababu inakuwa changamoto kubwa sasa. Mamlaka husika tunaomba ifuatilie hivi vitu kweli, changamoto ni nyingi, bado hatujaboreka kuwa na njia ambazo zilikuwa mbadala, umeona bwana, kwa sababu sisi wenyewe hatupendi madereva kunyanyasika kama hivi, au labda kusema kwamba mtu anakuja na kukamata, hatupendi. Lakini kama vyombo husika vya serikali, basi tunaomba hivi vitu kwa vifuatiliwe kwa weledi, unaona bwana, sababu unaona kama vyombo husika vikishafuatiliwa kwa weledi, na hata sisi madereva tunajua, sababu mjini unapopakiliwa container bwana, nenda kashushe sehemu fulani, na hamna njia ya mbadala kusema kuweza kuingia hapo. Kwa hiyo ndio changamoto hizo ndio zinazotukuta kwa madereva.